Wakenya wa tabaka mbalimbali walifika katika uwanja wa Nyayo tayari kuhudhuria sherehe za 59 za Jamhuri, ikiwa miaka 59 tangu Kenya ilipotangaza Jamhuri ili kujitawala. Sherehe hizo za kitaifa zilijawa na mbwembwe za kila aina, huku usalama ukiimarishwa. Mwanahabari wetu Alice Diana na taarifa hiyo.
Mamia ya Wakenya walianza kumiminika katika uwanja wa Nyayo mapema Jumatatu ili kupata fursa ya kipekee ya kuhudhuria sherehe za 59 za Jamhuri. Wakubwa kwa wadogo, wasanii na hata viongozi wa serikalini hawakuacha nyuma, huku maafisa wa usalama wakishika doria ndani na nje ya uwanja huo. Gwaride la heshima liliingia uwanjani kabla ya mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na naibu rais Rigathi Gachagua kukaribishwa. Na Rais William Ruto alipowasili uwanjani saa 4:01, umati ulisimama na kushangilia. Baada ya kuwasili, alikagua gwaride la heshima lililotundikwa na majeshi ya KDF chini ya idara ya ulinzi. Baada ya hapo kulikuwa na maombi spesheli kwa vikosi vya usalama, kisha rais akakabidhiwa bendera.
May Almighty God bless you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen.
Our gracious President, let your grace enlighten him, your goodness confirm him.
Guide them with wisdom, sense of responsibility, and loyalty to the President.
Na kuhakikisha kwamba ameshika vyema bendera hii na kuweza kupeana tuna kitabu na kuuliza afisa huyu iwapo ameshika bendera hii vyema.
Gwaride hilo la heshima lilitumbuiza umati, kisha wimbo wa taifa ukaimbwa.
Ee Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Kulikuwa na maombi mengine kisha burudani kutoka kwa wasanii wa nyanja mbalimbali kabla ya hotuba kuanza.
Hongera Kenya, Musna Boma.
Bila shaka Wakenya ambao wamehudhuria sherehe ya Jamhuri ya mwaka huu ambayo imeongozwa na Rais William Ruto hawataisahau siku hii. Nikiripotia Dira ya Hope TV kutoka uwanja wa Nyayo, mie ni Alice Diana.